Mko tayari? Kidogo ndio aonekane. Yeye ndio ana center. Aongee lakini yani tukae hivi. Tukae straight. Tukae straight. Tukae tu straight. Thank you. Hivi. Bas.
Nini, mta struggle.
Beatrice bado usonge kidogo. Na huyu asonge kidogo. Bas, tupate nafasi. Msijali. Hao watangojea. Mko tayari?
Kabisa.
So, you hate me. You hate me. Okay, you guys ready? You're ready, huh? Thank you very much. On behalf of our client here, Honorable Oscar Sudi, and my colleagues, you can see you have the record of all of us who are in court because you follow the court proceedings. First of all, we want to thank the Almighty God because He has given us an opportunity to be here today and to be witnesses of the growth of our country and the growth of the law, rule of law, at even very difficult times. We want to thank the court, particularly Justice Professor Joel Ngugi, for his ruling that is full of wisdom, that has nullified what we consider, and actually has been considered by the court, to be detention without trial. As you very well know, the magistrate court ruled on Wednesday that Honorable Oscar Sudi was to stay in detention for another 7 days, which would be a total of 11 days up to Wednesday next week. We were dissatisfied with that decision. We moved to the higher court, which is the High Court, and we are happy to report that the court has ruled in our favor, and the court has ruled particularly and specifically that the practice that has been going on of arresting and charging people after 24 hours or detaining suspects or individuals or citizens for 5, 10, 15 days, whatever number of days, without any charge being brought before the court against them, is gross violation of our constitution. And gross violation of our constitution in all clauses of our constitution that deal with that matter attract the highest penalty. And we want to thank the judge because he is a strong, competent, and confident judge who believes in the rule of law. The decision of Oscar Sudi today will go down in history as one of the best decisions in restating the true position of our constitution insofar as our fundamental rights and freedoms. And I want to say, without fear of any contradiction, that even though our client has gone through trials and tribulations because of utterances or allegations that are untrue, we want to say that even though he has gone through that pain, we have consulted him and he is happy that it was through him that a decision has been made that will solve the problem that we've been having in the country for a very long period of time, where many citizens are being held without trial. And I believe that now with this decision, many Kenyans, including all of us who are here, who are holding public office, can go about our business knowing that our judiciary, there are men and women in our judiciary who still believe in rule of law, who do not fear the state, who do not fear state power, who do not fear what they call deep state and systems, who believe that Kenya is under God and the rule of law. And that is really what this day is all about. Honorable Sudi is coming back to court on Wednesday. The judge has ruled that Honorable Sudi will not address a rally for now until Wednesday, when he appears before the court and a decision will be made whether he will be charged or not. It's after that that now he will enjoy again the freedom to be able to address the public. So for now, kwa niaba ya wenzangu wenye wako hapa, tungependa kusema kwamba sisi kama Wakenya na sisi kama mawakili na viongozi wenye tuko hapa tumefurahi sana kwa ile uamuzi Ambayo Justice Joel Ngugi amefanya hapa, ameamua hapa Nakuru ni ya kwamba yeye anasimamia haki ya kikatiba na ya kwamba wale ambao wamekuwa wakitumia vibaya mamlaka ya kikatiba ambayo walipewa kunyanyaza Wakenya na kushika watu bure na kuwafunga bila hata kupatia nafasi ya kupelekwa kotini. Sasa imesemekana kwamba hiyo ni ukiukaji kubwa sana ya katiba yetu na ya kwamba haifai kurudiwa. Na sisi tunataka kurudishia shukrani koti kwa sababu ya ile uamuzi wamefanya. Ndugu yetu Oscar Sudi tutampatia yeye nafasi kushukuru tu, hawezi kuaddress mambo yenye tumesema hapa. Yeye atasema asante kwa wale ambao wamesimama na yeye, kwa sababu hii sio rally, atasema tu asante.
Sawa.
So kwa hivyo wacha aseme asante.
Asante sana Murkomen. Mimi nataka nishukuru sana siku ya leo kwa sababu unajua nililetwa hapa Jumapili, nimeshinda hapa, nimekuwa mwana Kenya mwenye kufuata sheria.
Oya.
Wakisema left ninaenda left. Na leo ninashukuru sana kwa sababu nimefika mwisho. Kwanza nataka nishukuru wafuasi wangu sana na wenye wamenisupport na mawakili wangu wakiwa hapa. Hao mawakili hakuna hata mmoja nilimuita, lakini leo tukisimama nilikuwa na mawakili 16. Nataka niseme asanteni sana, na pia nataka niseme asante kwa watu wangu wenye nawakilisha kule Kapseret na Uasin Gishu na Rift Valley na Kenya, kwa sababu nilisema ya kwamba tudumishe amani na tuhakikisha kwamba sisi ni wale hatuwezi guswa ili tutingize amani. Ya mwisho pia nimekuja hapa nimepata experience mingi sana, na nilifika kule ndani nikapata Wakenya wengi wenye wameshindwa kulipa bail ya 3,000 5,000, na kwa sababu ya uwezo wangu kidogo, mimi nashukuru Mungu, na hata kuna mwenye alinieleza kule ndani ya kwamba mheshimiwa, ni mzuri ulikuja hapa ili sisi wengine tupate kwenda nyumbani. Nimetoa watu zaidi ya 51. Na hiyo ni furaha yangu sana. Nilifika hapa na nikaanza kuendelea na uongozi, nikafungua constituency nyingine mpya ya Kapseret. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimejifunza mambo mbili tatu lazima tutekeleze pia baada ya hii maneno yetu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Very good. Anyone else you want to say something? We just want to add that for anyone who was hoping that he was going to use state power to intimidate any leader or any citizen of this country from standing firm on issues that affect this nation, we are uncowed, we are unbowed, we are going to continue speaking on the issues that are affecting our nation because we were elected as leaders to do so. So don't think that you will scare us, don't think that you will intimidate us, don't think that you are going to make us weaker. I can tell you without fear of contradiction that we have become even more stronger because of this process that our brother has gone through. Mungu awabariki.